Kenya. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika eneo la mpakani kati ya kaunti za Garissa na Isiolo baada ya watu watatu kuuawa katika mgogoro unaoendelea. Mzozo wa mpaka ulizuka baina ya jamii ya Waborana kutoka Isiolo na watu wa kabila la Auliana kutoka kaunti ya Garissa. Vilevile kumeripotiwa makabiliano makali baina ya jamii hizo mbili na kusababisha mauaji ya watu watatu na kuwalazimisha zaidi ya 250 kukimbia makwao. Mary Mwoki na taarifa zaidi.
Huku viongozi kutoka kaunti za Isiolo na Garissa wakizidi kutofautiana na kulaumiana, inaelekea mzozo huu utachukua muda kabla ya kupata utatuzi.
Kulitokea mapigano kati ya makundi mawili wahasimu, ambapo huo vita ulienea na hata ukaingia mji wetu wa Eldera.
Licha ya serikali kupeleka vikosi vya usalama kudumisha amani, bado mapigano yanaendelea. Watu watatu wameuawa na wengine wamebaki kuhangaika baada ya kulazimishwa kukimbia makazi yao. Mbunge wa Isiolo South Abdi Korupu amewalaumu viongozi wa Garissa kwa kile anachodai ni uchochezi.
Kazi ya regional coordinator sio kukaa katika ofisi Embu, ni kutembea katika sehemu ambao unawakilisha, na hiyo sehemu ina include Eldera, hiyo sehemu ina include Uchana na sehemu zingine za Isiolo South. Kwa hivyo wacha kuwa msembevu katika kazi yako na kukaa Embu, kuja ujue nini inatendeka on the ground.
Akithibitisha tukio hilo, chifu wa Eldera Mohamed Abdillahi amesema zaidi ya mifugo 500 na ngamia 10 waliibiwa kwenye makabiliano hayo. Aidha, Abdillahi amewarai viongozi kuwa waangalifu na matamshi wanayoyatoa.
Walakini watu walipoteza vitu vingi, walipoteza mali zao, manyumba ziliporwa, maduka za biashara ziliporwa, hata zile mbuzi ambao walikuwa nazo zile chache zilienda na hawa wajambazi.
Juma lililopita lori moja la kusambaza chakula cha msaada lilishambuliwa na wezi wa mifugo kwenye barabara ya Garbatula kwenda Modogashe. Eneo hilo hukumbwa na makabiliano ya mara kwa mara, hasa msimu wa kiangazi ambapo jamii hizo mbili hupigania ardhi na malisho ya mifugo. Mary Mwoki, KTN News.
Mtazamaji, basi huku hao yakiendelea kwenye mpaka wa kaunti za Garissa na Isiolo, makabiliano hayo yakiendelea, viongozi kutoka maeneo hayo ambao wako hapa jijini Nairobi mapema hii leo basi waliweza kufanya mkutano na waandishi wa habari na kuweza kuzungumzia makabiliano ambayo yaliweza kushuhudiwa katika maeneo hayo yaliyopelekea watu watatu kupoteza maisha yao na kadhaa kuhama makwao. Hebu tuweze kusikiza mahojiano hayo yao.
These sporadic incidents of insecurity by armed expansionists within the region have claimed the death of 3 innocent lives. However, we, the undersigned community, strongly urge and recommend the following to the government of Kenya and all relevant state agencies. That the current security patrol should have a clear and comprehensive mechanism for pursuing and maintaining peace in the region. That the national government presides over the transfer of the regional commissioners, both in Isiolo and Garissa County, who have for failing to comprehensively address this critical insecurity situation, which is either by complacency or incompetence. That the government gazettes more police facilities within the Lagdera region and deploy more police officers to ensure that peace and stability prevails. That the ongoing investigations by the police to establish those responsible be conducted as a matter of urgency and lead to prosecution of those culpable in court, regardless of the office or titles they may hold, especially the senseless MP of Isiolo South. We further demand that the compensation scheme to be undertaken by the government to be transparent, consultative, comprehensive, and to cover all forms of losses suffered and provide durable solution to victims. We demand that the national government, county governments, parliament, and county assemblies concerned investigate, initiate disciplinary measures and action against any of their members linked with these sporadic incidents of insecurity. This should include suspension from responsibility that could hamper investigations.
Lastly, we urge the government, civil society organizations, and private sectors and members of the public to put in place measures for assistance and protection of persons displaced, and also to assist victims in creating a conducive environment for children to access quality education and better health services within Lagdera region. Finally, I will also second what my colleague has said regarding the border dispute. This one has stayed there since, I mean, the colonial period. And what we will categorically say is that what the Mheshimiwa Isiolo South, the senseless MP, has said is Abdi Korobo is completely uncalled for, and we're not ready to vacate from there, and we will only accept him to apologize to the community of Lagdera and entirely the whole country for the senseless words he said last Thursday or last Wednesday.
Abdi Korobo.
Thank you. Welcome, Faisal.
First and foremost, I just want to take this opportunity to send my sincere condolences to the bereaved family who have lost their loved ones in the recent attack carried by Isiolo South, bandits from Isiolo South. This attack came as a result of the reckless statement made by the Member of Parliament of Isiolo South. The Member of Parliament was caught live on TV inciting his people, telling his people to attack the people of Lagdera. The people of Lagdera are peace ambassadors.
Is on record.
We are all along appealing our people to live, to coexist and live peace with their neighbors.
Coexist and live peacefully.
But now the Member of Parliament has moved. We are therefore calling the DPP and other relevant authorities, the DCIO and the National Cohesion Integration Commission, to move swiftly and apprehend that members of parliament.
Integration Commission.
That no one is above the law. The law should take its own course. There's no way a member of parliament can take and incite his people. Now that thing, we have lost almost 3 people on the attack that was carried out by the bandit, and all those property worth 2 million shillings have been lost.
Property worth millions.
So we are therefore calling the DPP and the other national agencies and the security agencies to move swiftly and apprehend that member of parliament. That member of parliament is surpassing his